Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya tajwidi na bado tupo katika aqsam almaddi al-asli, vifungu au vigawanyo vya madda ya asli. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu maddu at-tamkin, madda ya tamkin. Ni nini mada tamkin? Tutaangalia vile vile hukumu yake na picha zake na mifano yake mbalimbali. Tukiangalia kwa upande wa taarif maddi at-tamkin, maana ya mada hii ya tamkin, maana yake kwa ufupi ni kwamba irtiqa'u alwawi almaddiya, ni kukutana wao ya madda ma alwawi almutaharrika, pamoja na wao yenye haraka. Yani wao mbili zimekutana, lakini moja katika hizo mbili ina yani ni wao ya madda inavutwa yenye sukuni, nyuma yake kuna dhamma, inaitwa wao madda. Halafu ikakutana na wao yenye haraka, yani ima itakuwa fatha, dhamma na nyinginezo, au alya almaddiya imekutana na ye ya madda maa alyai almutaharrikati, pamoja na ye yenye haraka. Kwa hivyo ye ya madda ambayo inakuwa ni sakin, ye na sukuni, nyuma yake kuna kisra, ikaja ye baadaye yenye haraka. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa wao mbili na vile vile ni mkusanyiko wa yao mbili. Moja yani wao au ye ikawa ni madda na ya pili ikawa ni wao na ye zenye haraka. Hiyo ni kwa fupi. Kwa hivyo mkusanyiko kama huu wanaita maddu tamkin, kukuwezesha wewe kuweza kuitamka hii wao au hii ye baada ya kukusanyika pamoja, ili uweze kuimakinisha, kuiwezesha, kuivuta na kupata urahisi bila kutokezea ugumu au uingiliano wa hizi wao zenye utofauti kabisa. Na sura zake madu tamkin, wenye ilmu wamezielezea kwa urefu, zipo mutaadida nyingi. Sura ya kwanza ni kwamba utaweza kuiona ye kwenye Qur'ani ina shadda, kisha ye wenyewe ina kisra, baada yake ikaja ye ya madda. Kwa mfano huyitum, hapa utakuta ye mbili, ye yenye shadda huyi, halafu utakuta ye ina sukuni huyitum. Kwa hivyo itabidi uivute ye yenye shadda kwa sababu ye iliyoko mbele ni yao ya madda, sakin maksuru makablaha. Kwa hivyo yajibu tamkin, lazima kuimakinisha, kuivuta yani madda pale ili iweze kutoka vizuri. Hali ya pili au sura ya pili, unaweza ukaiona ye yenye kisra, kisha baadaye ikakuja ye yenye madda. Kwa mfano yuhyi. Kwa hivyo lazima uimakinishe madda. Utakuta hapa kuna ye mbili, yuhyi, yuhyi. Ye ya kwanza ina kisra, ya pili ina sukuni ambayo ina madda, inaitwa yao maddia. Au ukakuta wao ina dhamma, Kisha ukakuta mbele yake wau ina madda. Kwa mfano Daud, Daud, hapa ud kuna wau ina dhamma, halafu kuna wau ndogo waita wau kasira. Hii ni uandishi wa Uthmani, rasmu Uthmani, huandikwa wau moja kubwa na wau moja ndogo, lakini zote ni wau mbili kwa ufupi. Wau ya kwanza ina dhamma, wau ya pili ni wau ya madda. Kwa hivyo hapa atalazimika kuvuta Daud, utaita maddu tamkin. Sura ya tatu ni kuiona wau ina madda, baada yake ikaja wau mutaharika. Kwa hivyo hii ni kinyume chake, ikatangulia wau ya madda kisha ikaja wau mutaharika. Kwa mfano amanu wama yajibu tamkin. Hapa lazima uvute kuimakinisha, kwa sababu kwa kuhofia min alidgham ukaiingiza, usiingize hapa amanu wa amilu, unavuta wao amanu wa amilu. Vile vile ni madu atamkini ya picha ya tatu. Au utakuta yeye ya mada imekuja mwanzo, kisha baadaye kaja yeye mutaharika, kama mfano unavyoonekana hapo alladhi yuwaswisu. Kwa hivyo utaivuta alladhi yuwaswisu, ye imekuja mwanzo ambao inaitwa yao madia, utaivuta harka mbili, kisha imekuja ye mutaharika yenye harka. Kwa hivyo ye zimekushanyika pamoja, inatuwezesha ile ye ya mwanzo kuweza kuivuta ili ikatokezea uingiliaji wa ambao unaitwa idgham, ye kwa ye. Usije ukasoma alladhi yuwaswisu, alladhi yuwaswisu, la, itabidi uvute ye mara harka mbili ili kukuwezesha wewe ye hii inavutwa na ya pili haivutwi. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa harfu mbili, wao mbili, ye mbili, uweze kuzivuta harka mbili ili kukuwezesha isije katokezea maingiliano au ikatokezea chochote katika uzito ambao Waarabu wanakuwa wanajiepusha nao. Wallahu a'lam wa ahkam.